Harmonize amekuwa most talked these days kwa sababu ya kwanza kiapo alichokuwa amekiweka mwanzo, lakini pia baada ya jana kuonekana akiwa na mrembo kutoka Uganda, Laika Music, wakiwa wanacheza afu watu wakasema Laika mbona kama type za Harmonize hivi, lakini mbona kama wana collabo hivi na nini. Na nimeona location ya Harmonize inasoma Zanzibar. Zanzibar ni place ambayo ye mwenyewe aliwahi kukiri wazi kwamba akiwa in love, kama hajawahi kumpeleka mtu Zanzibar basi hujua hajampenda huyo mtu. Ni place fulani ambayo anaiona imekaa kimahaba mahaba mwanangu Harmonize. So sasa hivi location yake inasoma Zanzibar, ikiwa ni jana tu walikuwa wanaonekana wako na huyu nani anaitwa Laika Music, yule mrembo kweli kweli, ana nyama nyingi sana. Alafu aka share kucha za yule dada, nails, alafu akamtagi mshikaji ambaye amemfanyia hiyo huduma ambaye ni Mbongo. So it means Laika Music yuko Bongo, na as we talking right now wako Zanzibar. Na ile post ambayo alikuwa ameipost Harmonize ndio ilifanya tupigie mstari kwamba Harmonize is in love. Oh yes, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliandika hivi: tuseme nimeishia siku 27, kuna ubaya gani? Unajua Harmonize aliahidi kwamba atakaa siku 30 bila kukutana na mtu yeyote kimwili. Sasa anasema tuseme tu nimeishia siku 27, kuna ubaya gani? It means amejikuta amejipata sehemu fulani hivi na si ubaya, siku 27 naona ni nyingi. So Mwijaku, kama unakumbuka, alisema nilimwambia aache hizo kauli zake na mwaka huu aoe, na Harmonize akasema inshallah mwaka huu nitaoa ndugu zangu. Sasa tunajiuliza ni Laika au kuna mwingine? Lakini pia ni juzi tu ametoka kutoa side N, side man. Sitaki kwenda na lile neno, si zuri sana kwenda nalo hewani. Watu wakasema amemwimbia Hamisa. Hamisa naye akasema mimi nimeona kama nyinyi mlivyoona, kwa hiyo I don't know anything. Harmonize, it's Harmonize. You know, it's always him. So anasema tuseme tu ameishia siku 27, kuna ubaya gani? Lakini pia location yake inasoma Zanzibar. Na Zanzibar ni sehemu ambayo alisema kama akikupenda na hajawahi kukupeleka Zanzibar, he was lying. Oh my God. What about Laika? Na wa Uganda wanasema kwamba Waganda wanasema wakina Zari, kwa kina Zari actually. Kina Zari tena itakuwa story nyingine. Wanasema kwamba wanaume wa Uganda mmeshindwa kweli kumpata Laika mpaka anaenda mikononi mwa Harmonize. Vipi kuhusu Yolo the Queen Harmonize? What happened? I don't know. Range tumeipeleka Rwanda ujue. Inakuwaje sasa? I don't know. Una lolote, just drop your comment there. Ila mjomba wako anakwambia tuseme ameishia siku 27. Kuna ubaya gani? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Drop your comment there. Bye bye.